Nandy na Billnass wamemzawadia pesa hapo msaidizi wao, nani anaitwa nani?
Mfanyakazi wa ndani.
Msaidizi wao Memo, ambaye anakaa na Naya muda wote, wamemzawadia kiasi cha pesa, wanamshukuru kwa kukaa na mtoto wao na nini. Wewe pia umekaa na dada msaidizi muda mrefu sana au unabadilisha badilisha?
Wasaidizi.
Wako wengi,
Mimi nakuwa nao wawili, lakini mmoja huwa anakuwepo siku zote.
mmoja anakuja na kwenda.
Yaani mmoja amesustain muda mrefu toka ambavyo mimi na ujauzito wangu wa pili. Yeah.
Huwa unafanya nini ambacho unahisi kabisa kwamba hiki kinaweza kikamuonyesha kwamba na appreciate kile ambacho anakifanya?
Kusema za ukweli hapa ametufundisha vingi. Unajua na sisi ni binadamu tunajisahau eh. Lakini mimi napenda kumtreat mtu yoyote kama mtu wa muhimu sana kwangu. Especially mtu anayebaki na watoto wangu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua ni kiasi gani mimi namthamini na nampenda, kwa sababu I'm trying to give all I have kwa wakati huo nimfanye awe comfortable. Yeah.
Okay. Sawa, sasa hivi Malkia Karen nimekuona uko open sana na vitu vyako. Na nakumbuka last time wakati umejifungua vitu vyako ulikuwa unaviweka private sana, ukutaka viende mitandaoni. Nowadays tumeona umemuintroduce shemeji yetu, ulimficha ficha. By the way ni mchumba, hongereni.
Nyie mnajuaje kama nishaolewa?
Lakini okay sawa. Ni umeshaolewa?
Mnajuaje?
Ah, no, yani umeshaolewa?
Hatuoni pete.
Mnajuaje? Waislamu hawavai pete. Sio lazima kuvae pete.
Au umeenda kuwa Muislamu?
Hapana.
Eh.
Mimi ni Mkristo.
Umesema Waislamu huwa tu.
Christian. Hawavaagi pete.
Kwa hiyo na wewe ni Muislamu.
Hapana, mimi ni Mkristo. Lakini
Mchumba wako ni Muislamu?
mchumba wangu ni Muislamu.
Okay.
Mwanaume wangu ni Muislamu. Sija specify kama ni mchumba au ni mume.
Basi ulishavalishwa pete.
Ehe.
Sasa mchumba.
Ni mwanaume wangu. Kwa hiyo hamwezi kujua kama ni mwanaume, ni mchumba au ni mume. Hiyo mtajua.
Hivi kitu gani kinapelekeaga kipindi kile umfiche fiche sana Malkia?
Wewe Roja umekuja sehemu ngapi umenikuta mimi na
Si alikuwa meneja wake?
Alikuwa meneja yake.
alikuwa meneja lakini tayari alikuwa mpenzi wangu.
Si ni mpaka saizi au?
Eh? Sasa kwa nini mnaficha ficha sana?
Hatujaficha, wewe uoni.
Ulikuwa unaficha.
Unajua shida ya Watanzania, mnataka mkikaa mwanze mtambulishe, jamani huyu hapa ni
Ukasema mtoto sio amezaliwa kwenye mazingira gani?
Ali na spam dona.
mwanaume wangu.
Alisema spam dona.
Alitupia ilipigwa press moja, unakumbuka Sarafina eh?
Wewe ile press ilikuwa kwa ajili ya kuvuta watu, mimi nilipewa ubalozi nichukue hela.
Ukawadanganya Watanzania.
Nichukue hela. Sasa mimi ningewin vipi kwenye interview? Ningepata vipi watu?
Sasa ndo spam dona na mtu yupo.
Lakini hela si nilichukua. Si unaona? Hela si ndio zile pale najenga sasa hivi.
Sasa unawakosea mashabiki zako.
Wewe sema wewe Mchaga nawe kiboko.
Mashabiki hawataki kufikiria kwa undani. Mimi kila siku natembea na Zaki. Asubuhi, mchana, jioni.
Lakini ukuwa umeweka open.
Wewe unaweza ukawa na mtu kuanzia asubuhi, mchana, jioni, afu ukawa tu meneja yake.
Ngoja nikwambie, unajua no, unaweza ukasema hivyo ikawaletea shida watu wengine kwamba Malkia Karen alisema haiwezekani mtu ukatembea naye asubuhi, mchana, jioni akawa tu manager.
Haiwezekani. Mwanamke na mwanaume mnatembea asubuhi, mchana, jioni. Usiku mnatoka kwenye event pamoja. Asubuhi mnaondoka kwenye event pamoja.
We Malkia Karen, kuna wengine wanaweza.
That's not true. Hapana, hiyo sio kweli bana.
Okay. Sasa hivi kila kitu kiko fresh, sio?
Yeah.
Ndoa lini?
Utajuaje kama ameshaolewa?
Umeolewa hujaolewa?
Kisheria ukikaa na mwanamke miezi mingapi? 6, ni mke wako. Ukikaa na mwanaume miezi 6 ni mume wako.
Kwa hiyo official wewe Malkia Karen ni mke wa mtu.
Mimi nishaolewa, niko off the market.
Okay, sawa. Hapo hapo mke wa mtu. By the way, juzi kati kwenye page yako ya Instagram uliposti clip like kama ulikuwa nyumbani, ulikuwa umevaa short moja. Ulishutiwa kwa nyuma.
Alinishoot mwanaume wangu huyo.
Alikushuti mwanaume wako na ukawa na mwanaume wako akawa comfortable kabisa wewe uposti ile clip.
Alinishoot yeye tena kwa simu yake yeye.
Na ukawa comfortable kabisa ile mitandaoni ile clip.
Na akani airdrop.
Ukaipost.
Na nikaipost yeye akiwepo. Sasa
Ina maana gani kuposti ile clip mitandaoni?
nawahamasisha watu wakipata hela kidogo kidogo wadundulize wajenge. Au si ndio jamani?
Malkia Karen, unajua sisi watu wazima.
Kwani pale kuna nini cha
Niliona kuna comment za mashabiki wakasema, oh, Malkia Karen ana maana gani kutupostia hii au ni biashara?
ya nini?
Mimi niliona comment ya shabiki mmoja alicomment hivyo.
Biashara ya nini?
Ah, sijui.
Biashara ya mirunda labda ile usimamisha pale. Watu wakiona hardware pembeni wawekeze hata kidogo kidogo. Ujue kujenga ni kugumu. Huwezi ukasema nyumba ya milioni 60 ukatoa milioni 60. Lakini ukipata shilingi 50,000 unapeleka hardware. Kwa hapa mimi nawahamasisha tu.
Kwa hiyo pale wewe uko post kuonyesha nyumba, kuonyesha mwili wako.
Kuonyesha nyumba. Wewe si unaona mirunda imesimama ile?
Kwa haja gani wewe kutokea?
Asa jamani, tutaposti nyumba peke yake kwenye peji ya kwangu mimi?
Kuna wengine wanaposti nyumba ambayo tunaona wakina Nana Dolls wanatupostia nyumba sometimes.
Amna, yeye mwenyewe anajipostigi jamani, Nasma. Mbona anajipostigi? Sio mbaya.
By the way, hongera sana kwa mjengo, mama mjengo hapa mjini. Kwa tukisema mama mjengo hivi ile umedunduliza dunduliza au
Unadunduliza tu. Hamna mtu anajenga yani kwa
kwa huu mziki au mishikaki yetu ya pale?
mimi nafanya vitu vingi. Nafanya biashara ya mishikaki, mimi ni mwanamuziki, nauza shanga. Shanga zangu umeziona kwanza?
Shanga zipi?
Za kiunoni.
Hivi miwa, juisi ya miwa ile uliacha?
Miwa si ndio iko pale kwenye mishikaki?
Unauza na nini nyingine unasema hiyo?
Shanga za kiunoni.
Ah, kumbe unauzaga. Ah, na unapata wateja fresh.
Vibaya mno.
Wateja wako ni namna gani kwenye shanga?
Wako discreet. Tofauti tofauti kwa sababu shanga anavaa mtu yoyote. Aliolewa, asiolewa, mwembamba, mnene.
Wakina Nandy wanakuongesha.
Sasa issue za clients huwezi ukazitoa hapa hadharani.
Master.
Hebu please.
Ah, kwani ni dhambi kuvaa shanga?
Alafu issue zenyewe shanga.
Alafu issue zenyewe za shanga hapana.
Ah, no, yani kuvaa shanga ni dhambi.
Sio dhambi.
Sasa kwa nini unasema una client?
Sasa wengine hawataki kuwa displayed.
Ano, kuna clients, yani clients hutakiwi kuwa display hivyo. Ni kama daktari, yani uanze kusema nilimpima mtu fulani ana ukimwi, anao, yule pale anao.
Ila wanakuungisha mastaa wenzi.
Kwa hiyo masaa wenzako wanakuungisha.
Wote. Wote.
Na vikuku vya miguuni pia unauza.
Yes.
Ah.
Wewe unavaa kwani vikuku mguuni?
Mimi kimguu changu cha Kichaga. Kwa hiyo sipendi chembamba.
Chembamba.
Kwa hiyo sipendelei sana vya miguuni, lakini vya viunoni mimi navaa.
Onyesha miguu.
Lakini ni wabia kidogo jamani. Au kama wewe mguu wa Mwijaku umeona saa ngapi?
Oh, kama Mwijaku.
Mbona miguu yake kila siku amevaa suruali?
Sana anapostigi, anaposti mara nyingi mtandaoni mimi.
Anavaa na vishoti.
Wewe mwana mke wake anamtengeneza miguu.
Choka mimi jamani.
Kitu gani unajivunia kwa mwanaume wako?
Kila kitu.
Like for how long mmekuwa kwenye mahusiano?
Everything. Miaka 7.
Miaka 7. Si haba.
Lakini Karen, kwa tunaokufahamu tunafahamu kama ulikuwa na manager mwingine zamani.
Hapana.
Kuna mtu ambaye alikuwa na support muziki wako na mlikuwa mnakuwa karibu kwenye shows na nini.
Hapana.
Je,
Huyu binti kaja kwenye game juzi Roja. Mwambie. Mwambie.
Oh, zake kitambo kwenye game.
Au muite Ricky. Ricky ndo anajua.
Zake alikuwepo, lakini mimi nakujua before. Yaani before hata wakina Roja hawakujui.
Hapana.
So najua kama ulikuwepo na mtu ambaye anakusupport.
Jamani, kweli mara leo Sarafina akasema hivyo mimi sikujui jamani.
Roja mtoto mdogo.
Tajitoa kwenye lebo yako sasa.
Hamna bwana.
So
Mimi niko naye kitambo. Toka niko chuo, of course nimesoma naye chuo.
najaribu kuuliza kwamba ni muziki kwa sababu anakusimamia ndio ilifanya muwe na mahusiano au ilitokea tu kwa sababu hakuna namna, ni mtu ambaye unashinda naye?
Kwa sababu vitu vingi nilikuwa naye karibu, yani kuanzia kwenye mziki, kuja kwenye biashara, alijitoa kunisupport, yani kuwepo.
Hisia ulikuwa nazo yani, au situation ndio ile yani no, I'm just asking kwa sababu unaweza ukakuta hisia ulikuja kutengeneza mbele hazikuwepo mwanzo.
Jamani, Sarafina, mtu unamzalia watoto wawili, una hisia. Jesus. What is this? No, nampenda sana tu.
Oh yeah.
Yeah.
That's nice.
Say something special. Labda pengine hujawahi kumwambia kwenye maisha yako hata siku moja.
Ndo nije kumwambia hapa kwenye mic.
Kwenye kamera kama uliposti,
Bwana we. Hatuna, tushavuka mapenzi ya hivyo.
lakini ulimposti mitandaoni na
Mapenzi sawa, lakini si unampost ile genuinely. Ndo nianze kumdiscuss jamani, sasa mimi nakupenda kiasi fulani.
Kwa hiyo wewe watoto wako, watoto wote ni wa baba mmoja.
Yes, kwa nini nichanganye mababa? Hicho ni kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu kisitokee. Siwezi kuwa na watoto ambao wana baba tofauti tofauti.
Okay.
Sasa unajua unaweza ukazaa hata watoto watano miaka 10 ikapita.
No, mimi nazaa wanne.
Unaweza ukazaa wanne miaka 10 ikapita ndo ukaolewa.
Nishajiwekea.
Si kama Gio tu na Ronaldo.
Mimi tayari niko kwenye ndoa, sihitaji kuolewa tena. Naolewa na nani?
Nilikuwa nataka uthibitishe, nilikuwa nataka uthibitishe.
Mimi niko kwenye ndoa, nataka kuolewa kwa nini tena?